Uwajue marafiki adui juu ya hatima ya maisha yako. Tunaposema hatima ya maisha yako, tunazungumzia juu ya maono. Hatima ya maisha yako inaambatana kabisa na maono pamoja na mission au vision ulizonazo hapa duniani. Kuna aina ya marafiki ukiwa nao wanaua ndoto zako kabisa. Inawezekana wewe ni mtu mwenye ndoto kubwa sana, lakini wakija kwenye maisha yako wataua ndoto yako kabisa, bila kujali ndoto yako ni kubwa kiasi gani. Hawa marafiki wanaweza wakawa ni watu wa karibu yako, inawezekana pia akawa ni mpenzi wako kabisa. Ndoto yako ni kama mbegu, ni lazima ipandwe kwenye udongo mzuri, ipate jua la kutosha, oksijeni ya kutosha, na imwagiliwe ili iweze kuzaa matunda mazuri. Mazingira ya ndoto yako kukua ni marafiki waliokuzunguka. Kwa wale wanaoingia kwenye mahusiano, mwanamke au mwanaume ambaye utaambatana naye ni lazima awe mchango mkubwa sana juu ya maono yako, juu ya malengo yako, juu ya ndoto zako. Jitahidi asije akawa adui juu ya maono yako, juu ya malengo yako. Hawa ndio marafiki ambao unatakiwa uwe nao makini sana, wanaoua ndoto yako. Aina ya kwanza ya hawa marafiki ni marafiki wanaodharau au wanaoibeza ndoto yako, vision mockers. Hawa ni watu ambao hawaamini katika ndoto yako, ni watu wanaoipuuza kabisa na kuidharau ndoto yako. Unaweza ukamwambia maono yangu ni kufikia ulimwengu mzima, akakuangalia kwa jicho ambalo hutakuja kulisahau kabisa na akakudharau kweli kweli. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, hupaswi kukata tamaa. Huyo ni rafiki ambaye anaweza kaua kabisa ndoto yako. Ukiwaambia ndoto yako, watakuambia ni kitu kisichowezekana. Watakuambia wamejaribu wengi na wameshindwa. Ndiyo kabisa, watakwambia hautaweza kufika. Wapo wengi ambao wamefanya unachotaka kukifanya, lakini hawakuweza. Kwa hivyo hata wewe hutaweza, ndicho atakachokwambia. Kwa hiyo ukiona una rafiki anayekudharau na kukubeza, basi jitahidi kukaa mbali na watu wa aina hiyo au mtu wa aina hiyo. Aina ya pili ya marafiki ambao wanaweza kaua kabisa ndoto yako ni marafiki waharibu maono, vision distractors. Hawa ni watu wanaokutoa nje ya mstari, ni watu ambao unapokuwa na maono wao wanakuondoa kwenye maono hayo. Ushawahi kukuta una maono makubwa, halafu unapokuwa na watu fulani karibu unaanza kujiona unaenda mbali na maono yako? Mara nyingi sana watu wa namna hii wanakutoa katika kitu ulichokuwa unapaswa kuzingatia. Watakutoa kwenye msimamo wa malengo au ndoto zako. Hawa ni watu ambao utajikuta unatoka kwenye reli na kujikuta unaingia kwenye mstari wao ambavyo wanataka muendane nao. Kuwa makini sana. Ukiwa na rafiki ambaye kila siku anakuondoa kwenye mstari, hautafika mbali na maono yako. Kuwa makini sana na rafiki kama huyu. Aina ya tatu ya marafiki hawa ni marafiki wanaoshambulia ndoto yako, vision attackers. Hawa ni watu ambao sio tu kwamba wanapuuzia na kuibeza ndoto yako, bali pia wanaishambulia ndoto yako. Ni watu ambao wanakushambulia kwa maneno yao waziwazi, kukuthibitishia kwamba hutaweza kuyafikia maono yako. Mara nyingi watu hawa, kwa sababu wanakujua, wanaweza kuwapa taarifa zako watu wengine ili wakushambulie na uonekane ni mtu ambaye huwezi ama hautafika mbali. Ni muhimu sana kuelewa na kuambatana na marafiki ambao itakubidi uambatane nao ili ufike katika safari yako. Kuwa makini sana juu ya marafiki wanaoua ndoto zako. Angalia somo marafiki mizigo. Kama utagundua rafiki yako ni mzigo, chukua hatua.